Sasa hebu tuangalie kwenye vipimo maarufu ambavyo vinaweza vikapimwa na kuagizwa kwenye idara ya microbiology kwenye settings za hospitali zetu nyingi. Kwa mfano tunaweza tukagawa kwenye makundi makuu matatu ambayo tunaweza tukawa na bacteriology test. Bacteriology test unaweza ukaletewa sample za blood, kwa unaweza kusema okay, tutakuwa na blood for culture and sensitivity, stool for culture and sensitivity, rectal swab culture and sensitivity, skin smear for leprosy, let's say skin smear for leprosy ambayo tunaweza kufanya, lakini kuna CSF culture and sensitivity, CSF tukafanya stain, tukafanya ZN staining, kuna high vaginal swab HVS culture and sensitivity, tukafanya sputum ZN stain, tukafanya urine culture and sensitivity, urethral swab culture and sensitivity, cervical swab culture and sensitivity, tukawa na wound swab culture and sensitivity, ear swab culture and sensitivity, tukawa na body fluids culture and sensitivity, skin scrapings culture and sensitivity, throat swab culture and sensitivity, pus culture and sensitivity, sputum culture and sensitivity, tukawa na sputum smear for AFB ambayo ni acid fast bacilli, tukiwa tunaangalia kama kina mycobacteria ambao wana hizo character. Lakini fungus pia wanaweza kawa wanafanyiwa analysis pia kwenye kuchunguzwa kwenye idara hii ya mycology kama hiyo taasisi au hiyo maabara haina subunit ambayo ni mycology. Otherwise ni very friendly kama utatenganisha idara ya mycology kwa sababu ni inaweza ika-contaminate bacterial culture baadaye ika-inhibit. Tukumbuke kwamba kuna bwana mmoja anaitwa Alexander Fleming. Alexander Fleming mwaka 1928 aligundua antibiotic ya kwanza inaitwa penicillin. Ile antibiotic ya kwanza aligundua kutoka kwa fungus fulani inaitwa Penicillium notatum. Wale fungus ilikuwa ni accidental, ni ajali tu kwa sababu hakutegemea. Alifanya culture wa bakteria wake inaitwa Staphylococcus aureus. Baada ya kufanya culture, ile culture media yake, ambapo culture media naongelea hiki kidude hiki. Culture media yake ikawa pale bakteria wanapoota ikacontaminatiwa, wakaja wakaingia fungus, kwa sababu fungus ni spores, wako wanazurura tu kwenye mazingira yetu hapa. Kwa hiyo wakacontaminate ile culture, kwa hiyo ambao fungus baadaye wali identify wakasema ni Penicillium notatum. Kwa hiyo wale fungus walipoota bakteria walikuwa hawaoti kwenye lile eneo. Baadaye akasema this fungal might have some antibacterial activity. Kwa hiyo huo ndio mwanzo wa kugundua antibiotic ya kwanza. Maana yake ni nini? Ni kwamba tunapochanganya mycology na bacteriology tunaweza tukaleta madhara ya contaminate plate ambazo tukainhibit baadhi ya organism wa bacteria wasiweze kuota. So ndio maana ni discipline nzuri sana kama utakuwa na sehemu maalum kwa ajili ya kutenganisha bacterial culture na fungal culture, itatusaidia vizuri kuzuia hizi unnecessities ambazo tunaweza tukamiss content kutoka kwa wagonjwa wetu. So hiyo ni part ya kwanza hizo test ambazo tunazifanya microbiology ambayo tunaita ni bacteriology test ambayo tuna include huko mycology test. Lakini kuna test nyingine ambayo tunaita serology test. Kwa hiyo kuna serology test tunafanya za antibody antigen reaction in most cases. Kwa hiyo tunatumia serum, part ya body immunity, tunaangalia immune response, mwili umesha respond kwenye body immunity. Kwa hiyo tuna serology test ambapo serology test zipo za aina nyingi, lakini baadhi ambazo tunazifanya ambazo ni common, kuna hepatitis B surface antigen, kuna hepatitis B core antigen ambayo ni IgM, kuna hepatitis B surface antibody, zilikuwa na antibody. Antibody tunaweza detect antibody kutoka kwenye hepatitis. Hao ni virus ambao wanasababisha homa ya ini. Lakini kuna na hepatitis C virus ambao ni antibodies. Tunaweza detect antibody. Tukawa na hepatitis A virus antibody. Tukawa na HIV-1 antigen antibody. Kwa hiyo combo reagent tunaweza kutumia. Kuna hizi diagnostic HIV-1 ambao ni confirmatory test. Tukawa na toxoplasma IgG test ambayo ni serology test pia tukafanya. Tukawa na toxoplasma IgM test bado ni serology test tunaweza tukadetect. Lakini pia tukawa na rubella test zile za IgM, tukawa na rubella IgG, tukawa na IgM, tukawa na IgG, tukawa na brucella, tukawa na brucella is rapid test. Tuna Helicobacter pylori, H pylori kit ambayo tuna detect hawa Helicobacter pylori bacteria ambao wanasababisha vidonda vya tumbo of course, ambao tunaonekana asilimia 90 ya watu wanabeba, they are carriers of H pylori. Kwa hiyo kama kati ya watu 10, kila watu 9 huwa wako prone kuumwa vidonda vya tumbo anytime. Lakini pia tuna test inaitwa VDRL, ni Venereal Disease Reference Laboratory kwa ajili ya kuangalia Treponema pallidum. Tuna TPHA ambazo ni confirmatory test pia. Tuna Widal test, tuna rheumatoid factor ambayo inaitwa RF, kwa kuangalia rheumatoid arthritis. Tuna urine pregnancy test pia tunaweza ikafanyika kwenye idara hii kwa sababu tunaweza tukapokea sampuli zile. Kwa hiyo kwenye idara ya serology, kwa hiyo wanaiweka kwenye subunit ya serology ambayo inapima hizi markers. Kwa hiyo hizi tunaita ni urine pregnancy test pia bado tunaweza kufanya kutoka kwenye serum. Pia tunaweza tukafanya kwenye urine. Kwa mfano tuna detect specific hormone ambayo iko mule ndani, ambayo hii of course tunaweza tukaiweka kwenye idara ya chemistry, lakini samples zinapokuja kuna baadhi ya taasisi ambazo zinaweka kwenye idara hii ya microbiology ambayo subunit tunaita serology. Lakini kuna measles IgG ambayo hiyo tunaangalia ni surua, IgG tunapima surua kwa kutumia serology test.
Kuna cytomegalovirus CMV IgG, so kuna cytomegalovirus IgM, CMV IgM, ambayo immunoglobulin hizi IG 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 ni immunoglobulin ambayo tunaita ni antibodies, ambayo tuna aina tano za antibodies. Kuna inaweza ikawa IgG, ikawa IgM ambayo IgM, tukawa na IgD, tukawa na IgE, kuna IgA. Kwa hiyo kuna hizo alpha, kuna delta, kutokana tuna hizo herufi za Kigiriki. Kwa hiyo tukapata categories hizo. Lakini most common ambayo tunazifanyia kwenye analysis za magonjwa ni IgG na IgM ambazo zina associate kwenye development kutoka kwa mama na kwenye kile ambacho tuna develop hapa sikio hapa. Na Cry Ig assay ambayo kwa ajili ya Cryptococcus neoformans. Kuna dengue IgM na IgG na kuna assorted antistreptolysin O test ambayo huwa inatumika kwa ajili ya Streptococcus hasa wale group A. Sasa hizo ni basics kwenye part ya pili ya test, lakini group la mwisho la test ambayo inaweza zikawa ordered kwenye idara hii ya microbiology ni molecular biology test. Kwa maana nikasema kwenye biochemistry, biochemical test tunaweza tukawa na molecular biology kama part ya pale. So tutakuwa na molecular biology test. So molecular biology test tunaweza tukawa na kitu inaitwa HIV-1 DNA PCR, tukafanya polymerase chain reaction ya HIV-1, tukafanya HIV-1 RNA PCR, let's say viral load hiyo. Hiyo inaitwa ni viral load. Kwa hiyo tunapima una virus kiasi gani. Kwa hiyo ni kama PCR of course, kama real time PCR whatever. Yeah, na kuna hepatitis B RNA PCR ambayo pia ni viral load, pia tunapima wingi wa virus. Kwa other viral tests zinaweza zikafanyika kwa hawa jamaa kama vile ambayo itategemea na sera ya maabara na level ya maabara, ni kama kwenye chikungunya virus, kuna Zika virus, kuna O'nyong-nyong virus, kuna West Nile virus, kuna dengue virus, cytomegalovirus, kuna Epstein Barr virus inaitwa EBV, kuna measles virus, kuna herpes virus, kuna human papilloma virus inaitwa HPV, lakini pia kuna Ebola virus. Lakini cha muhimu ni kuwa kimelea yoyote anaweza kufanyiwa analysis kwenye molecular kwa kutumia molecular technique au tukafanya immunological technique kama vile enzyme linked immunosorbent assays tunaita ELISA, kama vile kina Campylobacter species, Brucella species, Listeria, Marburg virus, Fusarium species na wengine wengi wanaweza kufanyiwa hizo analysis. Sasa bakteria ambao wanapatikana mara nyingi kwenye idara hizi ambao tunawa isolate mara nyingi kwenye idara ya microbiology kwenye setting zetu za kawaida ni kama ifuatavyo. Tunaweza tukawa na group la kwanza la bakteria ambao tunaitwa Enterobacteriaceae. Enterobacteriaceae bwana ni kundi la bakteria wengi sana ambao wanakuwa hapa. Enterobacteriaceae wengi ni coliforms. Wengi wanapatikana kwenye digestive system kama normal flora, isipokuwa kwa special cases. Kwa mfano, tunakuwa na Escherichia coli, let's say. Escherichia coli kuna special strain ambayo inaitwa Escherichia coli O157H7 ambaye yeye anasababisha diarrhea kwenye digestive system. Kwa hiyo yeye lakini tofauti na wenzake ni kwamba yeye hafermenti sugar tunaitwa sorbitol. Kwa hiyo kwenye biochemical test tunaweza kumtofautisha kwa kutumia sorbitol fermentation. Akiferment tunajua ni hawa wa Escherichia coli wengine. Sasa hawa wengine wanaobaki ambao sio 157H7, hawa wanakuwa ni normal flora, wanasaidia mfumo wa mmeng'enyaji kulinda. Kwa hiyo tunaweza tukawa na akina Escherichia coli, tukawa na Klebsiella pneumoniae, tukawa na Klebsiella oxytoca, Salmonella typhi, Salmonella paratyphi, Proteus mirabilis, Proteus vulgaris, tukawa na akina wengi Enterobacter, kwa Enterobacter cloacae, Enterobacter entericus, lakini pia tuna kwa mfano hapa kwenye setting, of course is feel proud of in our country kwa kweli. Kwa mfano hapa Bugando walisha kugundua bakteria ambao wakamuita Enterobacter bugandensis. So ni miongoni mwa Enterobacteriaceae, of course Enterobacter. So ukiangalia hiyo ni kundi la kwanza ambalo inaitwa ni Enterobacteriaceae. Lakini kuna non Enterobacteriaceae ambao anaweza akawa na sifa kama Enterobacteriaceae, kama kina Pseudomonas species. Tunaweza kupata Pseudomonas aeruginosa, Pseudomonas oryzihabitans, Pseudomonas putida, na wengine wengi ambao tunapata kina kwenye category za kina Pseudomonas. Sasa kuna Acinetobacter species kama kina Acinetobacter baumannii, kuna Staphylococcus species kama Staphylococcus aureus, Staphylococcus saprophyticus, Staphylococcus epidermidis, Staphylococcus lugdunensis, Staphylococcus subtilis na wengine wengi ambao ni Staphylococcus species. Lakini pia tuna category nyingine akina Streptococcus bacteria ambao tunaweza kupata Streptococcus species kama Streptococcus pneumoniae, Streptococcus pyogenes, Streptococcus agalactiae, tukawa na Streptococcus mitis, tukawa na Streptococcus equisimilis na wengine kama kina group D Streptococcus wanaita Enterococcus, bado wako kwenye category ya kina Streptococcus. Bado kuna Bacillus species kama kina Bacillus anthracis, kuna Bacillus cereus na Bacillus wengine species. Kuna Listeria species kama kina Listeria monocytogenes. Lakini pia kuna Corynebacteria species kama kina Corynebacteria diphtheriae. Kuna Brucella species, lakini pia kuna Haemophilus species kama Haemophilus influenzae, Haemophilus haemolyticus, Haemophilus parainfluenzae na wengine wengi wanaingia kwenye hiyo category. Lakini tuna Neisseria species kama unavyosema Neisseria gonorrhoeae wanaosababisha gonorrhea, lakini pia tuna Neisseria meningitidis ambao wanasababisha homa Ya mfumo wa kati wa fahamu ambao tunaita meningitis. Kwa hiyo tunaweza kuwa na hao pia, tunaweza kuwa na kina Moraxella species kama kina Moraxella catarrhalis na wengine, kuna Burkholderia species kama Burkholderia cepacia na wengine wengi. Kuna Mycobacterium species kama Mycobacterium leprae, Mycobacterium tuberculosis, Mycobacterium bovis na wengine wengi, na kuna Micrococcus species. Kwa hiyo hao ni baadhi ya bakteria ambao tunaweza tunawapata common kwenye idara ya microbiology. Lakini pia kuna fungus ambao wanapatikana kwa wingi sana kwenye idara ya microbiology kwenye settings zetu za kawaida ni kama kuna Candida species kama kina Candida albicans, lakini kuna Cryptococcus species kama Cryptococcus neoformans, kuna Histoplasma species kama Histoplasma capsulatum, kuna Fusarium species kama Fusarium solani, kuna Aspergillus species kama Aspergillus niger, Aspergillus nidulans, Aspergillus fumigatus, Aspergillus terreus. Kwa hiyo na Aspergillus species, kuna Penicillium species tunapata kama kuna Penicillium marneffei, kuna Penicillium notatum ambao tunaweza tukakutana nao, lakini pia tuna Magnusinomyces species, kuna Rhodotorula species, kuna Zophiala species, kuna Curvularia species, kuna Alternaria species, kuna Trichophyton species ambao tunaweza kukutana nao hasa kwenye ngozi kama kina Trichosporon species, kuna Mucorales species, kuna Absidia species, kuna Rhizopus species, kuna Sporotrichum species au kuna Phialophora species, kuna Microsporum species, kuna Coccidioides species, lakini pia tunaweza tukawa na Allescheria species, kuna ringworms ambao tunaweza tukawa ringworms ambao wanasababisha mapunye hao. Tunaweza tukawa na linea na ringworms, tukawa na Tinea corporis, tuna Tinea capitis ambao pia tunaweza kukutana nao, na kuna Colletotrichum species. Sasa virusi pia ambao vinapatikana commonly kwenye idara ya microbiology ambao tunakutana navyo kama HIV, hepatitis ambao tunaweza kuwa na rapid test tukafanya au molecular assays au serology test of course. Kuna hepatitis virus, kuna Epstein-Barr virus, EBV, chikungunya virus, Zika virus, O'nyong virus, West Nile virus, kuna dengue virus, kuna cytomegalovirus inaitwa CMV, kuna measles virus, kuna herpes virus, kuna human papilloma virus inaitwa HPV, kuna rotavirus, adenovirus, lakini pia tuna Ebola virus.